Okay, hii ni JPS TV Online kupasha mtangazo mama Deep Clips na kijiji kama na hivyo. Nyuma ya kamera ni Maliki pamoja na timu nzima. Tunakuja zetu kupiga story na mwanadada wetu hapa nyumbani na story ambazo zinaendelea hapa Checheni. Fuatilia kipindi hichi mpaka mwisho. Mambo vipi?
Poa.
Poa.
Eh.
Kabisa.
Kabisa.
Unaitwa nani vile?
Zai.
We nani kwanza?
Mimi Zaina Francoise.
Yaani we ni nani kwanza kiufupi?
Mimi nani?
Yeah.
Zai.
Tu.
Tu.
Haya. Nimeshukuru.
Asante.
Jua hivyo.
Asante.
Haya.
Asante. Nipe habari.
Haya, okay. Umesuka shilingi ngapi?
Kusukwa 30.
30.
Eh.
Nani kagharamia?
Mamangu.
Mama yako. Zai Queen au Zai tu?
Yote kipenda kuniita.
Hiyo Zai Queen nani kakupa?
Kwa sababu mimi ni queen wa mamangu ndo maana naitwa Zai Queen.
Wow, alafu nguo shilingi ngapi?
Ngo sijui bei yake kwa sababu mwanzo ndo niletea naye.
Really? Kwa hiyo huna mpenzi wa kuletea zawadi?
Sina mpenzi.
Kwa nini?
Sina tu mpenzi, nipo single.
Hujawahi labda au hujawahi kuona mwanaume kuja kwambia wewe Zai mimi nakupenda?
Nishawahi lakini kwa sababu tu nipo single.
Ila yeye mlikuwa na mtu.
Nilikuwa na mtu.
Hivi na kitu gani ambacho umebaki nacho kwenye akili yako au nyumbani kwenu ambacho unasema hiki baby ndo kanipatia kama zawadi?
Saa.
Saa yako. Umeivaa hapo hapo.
Hapana, nimeacha ndani.
Hiyo ex yako anaishi wapi?
Je.
Je. Anaitwa nani?
Jina hata sikumbuki.
Jamani, ushawahi kuona ex kasaulikiwa na jina?
Mbona kwa mpelelezi sana hivi, shida ni dada?
Nataka nijue.
Unanichosha.
Eti. Au Nyagomeni ndo ex.
Hapana. Mwakenya Gumeni mimi ni mshabiki wake tu. Ndio hivyo.
Huwezi kuwa mme.
Hapana, hata kwa dawa.
Hata kwa dawa. Hata ikija kutongoza ukubali.
Hapana, si Dogo Zuu kuweko.
Wewe dogo sana ndani yako paka ukatae huwezi kuwa na Nyagomeni.
Kwa sababu Dogo Zuu ni mpenzi wa Wanyago, ndio hivyo.
Kwa hiyo huwezi kutoka na mtu ambaye unajua kabisa na mpenzi wake.
Siwezi nikatoka, siwezi nikaingilia mahusiano ya watu. Ndio hivyo.
Hata kama unampenda.
Siwezi nikaingilia tu.
Ah bwana, okay, tuna upande wa pili. Leo umekula nini?
Leo nimekula ugali na ndagaa.
Ndagaa. Okay, wewe kishua sana.
Kawaida.
Okay, tuende upande wa pili. Kule nyuma tunaona post ambazo zinaendelea sasa hivi, wewe mwenyewe umeziona. Najua si mkubwa lakini
Posti kama posti gani hivi?
ambazo zimetrend hapa Checheni.
Hizi tabia mbese.
Yeah.
Nimeziona lakini sijapenda.
Kwa nini?
Sio binti napenda kujishusha sana samani kwa sababu ya shilingi 50,000, 40,000 tunajiposti bia mbese naumiza. Na wao wavulana wanatuposti wanatumiza sana. Ndio hivyo.
Lakini unahisi ni sababu gani tofauti na hela? Labda huyo mwanadada wewe unamuonaje kwanza aliyepost vya Mbezi?
Huyu dada mimi mwenyewe namuona tu hivyo tu, ila kwanza hivyo. Huyo dada namuona. Kwa sababu yeye ndo anajiposti bia mbese. Anaona kuuza karanga haitoshi mpaka ajiposti bia mbese. Inaumiza.
Ila Chidi alisema kwamba sio yeye. Yule ambaye anaonekana pale hafanani hata kidogo. Chidi amesema kwamba mimi ni mnene na maala, ile na nyashi. Mimi ni mweusi, yule ana rangi. Yaani kwa hiyo wako tofauti. Yeye amesema kwamba sio yeye, amekanusha, mwache kumharibia skendo, sio yeye. Sijui ile sana unachukuliaje wewe kama mwanadada mwenzake.
Mimi kama mimi, Si unaona mtu anaweza kashika picha, mimi sijui kama anamiliki simu aina gani, ina quality, inaweza kamuosha, unasikia?
Filter tuseme. Natumia filter ya.
Ndio hivyo. Ikamuona kama sio yeye, lakini huku kwenye nyashi ni yeye kabisa. Ndio hivyo.
Kabisa.
Kabisa, sijidanganyi, lakini ni yeye.
Ni yeye.
Ni yeye.
Na kitu cha kumwambia kama kabisa ni wewe, usikatae kama sio wewe.
Kitu cha kumwambia, akuje nimuoneshe. Akuje nimuoneshe video yake. Ndio hivyo. Na wanao wanapenda kutuposti waache, wakome. Ni hela hizo, ni mapito. Ndio hivyo.
Kweli.
Kweli.
Alafu hao Marekani ambao wameposti hivyo, kuna mkaka fulani nasikia ndo ameposti na anafanya hivyo kwa sababu ya kuwakomoa wale wanadada. Sijui hilo swala unachukuliaje labda. Unahisi labda ni bifu tu ndo ameamua kumtengenezea vile au sio yeye?
Mimi siwezi nikaelewa kama ni bifu au ni aje, kwa sababu mwanzo kukutanana mimi sikuagaeko na mpaka amposti hivyo mimi sikuaeko. Lakini msipende
Zalilana.
kutufanya kama vile biashara vile, kwa sababu hela zako ndio tumishe tuposti, inaumiza, inaumiza, ndio hivyo.
Ila unahisi kama Cheed ana makosa?
Ana makosa kwa sababu hela zake ndio aposti mtu chini, inaumiza tu, ndio hivyo.
Lakini vipi tuangalie upande wa pili. Yeye amesema kwamba hana simu. Alafu tukiangalia upande mwingine akasema kwamba yeye hajawahi kutoka hapa nje ya Checheni. Yaani yeye ni muda wote ni hapa hapa. Kitu kiangalia ile video kama vile mtu sio mazingira ya hapa na mbele ni mbele ni mbele. Alafu tukiangalia kama ile video ni ya muda yaani ni ya muda mrefu. Alafu yeye tukiangalia bado mdogo mdogo hivi.
Sasa ukimwangalia huyo dada huyo, cha kwanza ana shevu au amesukwa?
Ameshika.
Si unaona video yake yenyewe ana shevu. Tuseme anaweza kuwa iko Makere hapo kwenda kuemea, zile choni za huko ndo akajirekodi, ndo hivyo.
Yeah. Ikodi. Yeye amesema hata Makere hajawahi kwenda. Na hakika.
Hapo ni uongo, hapo mimi siamini, ni mongo. Ni mongo, lakini kama ni yeye na kama wenzangu wanawake, siwezi nikacheka mtu. Hata mimi kesho naweza nikajiposti au kesho kutwa.
Yeah.
Tuache mambo kama na hayo. Ila zina mwisho. Kwa sababu unaona, kwa sababu shilingi 10,000 nikishindwa kumtumia mwili wangu hata nitumia tena. Fa nimtumie tu, lakini utajishusha thamani yako. Na bado kianke mtoto mdogo sana. Anaweza kuwa hata 2006 ule kama namuona hivi.
2006 kama dada yake bana Mary. Mary mwenyewe sio mkubwa.
Oh, 2000 na ngapi?
Na nane ya.
Na 8.
Ya, lakini tukiangalia ile kama yule ambaye amejiposti ni muda mrefu afa kwa mtu mzima.
Hapana, hii si unajua nani? Mwili kikuja mtu anaonekanaga kama ni mkubwa hivi, lakini ni mtoto tu. Si ni mwili, unakula vizuri, unagharamiwa, mambo kama nayo hivyo.
Alafu amesema kwamba mwache kuseme kumchafulia jina. Muache kabisa na mkome. Na dada yake Mary akasema hataki, sio yeye na sio mdogo wake, ni kuharibia brand ya familia yao. Wao waweza kafanya ujinga kama na huo.
Basi tuseme kumharibia jina kiaje, na
Eti sio yeye, amekanusha kama sio yeye. Unamharibia.
mimi siwezi nikasema namharibia brandi, wakati tuseme toka mwanzo hata dadake mwenyewe ashawahi kujiposti lizua wazi, Maki tuseme sifa zao ndio zinatumisha mpaka mtu aonekane hivyo na aonekane kama anaharibiwa brand, kwa sababu hata dadake mwanzo anaweza akajitetea, anasema anajiposti kwa makusudi, lakini kuna jikingia kifua mdogo wake asiaibiki. Lakini mdogo wake vinaonekana, na mimi nishaona mdogo wake ni Biambese. Na kama ataendelea aje, ni tabia kutushusha samani kempo. So familia yao tu ni kutushusha samani kempo, kujiposti Biambese. Hata mwingine kuna niona hapo lakini sipendi ajiposti Biambese, ni kujishusha samani hapa kempo. Na sio binti sana kingo tunapenda kujiposti Biambese kwa sababu ya shilingi 30,000 tu basi, ndio hivyo.
Lakini alisema kwamba yule ambaye alimfanyia huo nyama, alisema ule mwanadada ambaye wanamfanisha na yeye, akamwambia hivi aache kujitupa kwa sababu akijitupa tena kwa mara nyingine utasema tena ni yeye. Sasa sijui hilo swala unalichukuliaje? Yaani amemkanya yule ambaye wanafanana, akasema eti aache kujitupa, sio yeye. Yaani aache anamharibia na yeye jina huku, kwa yaani inamponza yeye, yeye ambaye amefanya hivyo ana relax tu.
Basi hata huyo mtu anajiposti Biambese, kwani anamfahamu?
Alisema kwamba wafahamiani.
Sasa ndo make tu mimi nijiposti Biambese nikuzingizishie we. Hiyo inaeleweka kabisa. Haieleweki kwa sababu ni yeye na video zake zinaonekana. Zinaonekana kabisa, ndio hivyo.
Lakini unahisi yule ambaye amemfanyia ubaya Cheed ndio yule yule ambaye amemfanyia dada yake mwanzo kwa kumwacha titi wazi?
Inawezekana kwa sababu venye wanajilia mtandaoni na brandi zao wanapenda kujiwekea mtandaoni. Ndio natumisha hivyo. Ndio hivyo.
Okay. Lakini vipi tuame upande wa pili wa sanaa, tuangalie msanii aliyechukua tunzo la Msanii wa muda wote, na watu wengi walisema kwamba hiyo tuzo ingefaa pewe nani? Follow. Sijui wewe upande wako umechukuliaje?
Mimi siku mnafiki sana. Upande wangu mie tunzo kabisa yenyewe inamfaa kabisa wa kuchukua hiyo tunzo ni Nyago basi.
Nyago. Kwa hiyo tuseme hata upande wa tuseme wa nani, wa Dikirili pamoja na Follow walidanganya.
Tuseme upande wa Diki. Diki ni sahihi kwa Follow.
Kwa nini?
Hivyo tusimfagiliaje. Ni siku mnafiki sana, tuachane na hiyo mada.
Lakini tukiangalia upande wa pili, Follow hajawahi kuchukua tuzo toka anaanza kuimba. Sijui wewe kama shabiki yake unachukuliaje?
Follow. Mimi sio mshabiki wa Follow hii.
Haya basi, mshabiki wa Nyagomeni, tuseme upande mwingine, kwa nini unahisi ni nini ambacho kimesababisha mpaka leo hii Follow hajawahi kuchukua tuzo?
Hata mwenyewe unaona, hata unaona mwenyewe Follow mwenyewe huyo unamuona.
Kazi zake ziko poa.
Kwa sababu kazi yake ni mbaya tu, ndio hivyo.
Ni mbaya. Kiaje sasa ungepaswa ufafanulie watu?
Kufafanulia kwa sababu tunaona ajui tu, ndio hivyo.
Yeah. Lakini tuangalie upande mwingine, amesogeza muziki wa Kibembe mbele sana. Kabla hata Nyagomeni naye, japo Nyagomeni naye anafanya kazi kubwa na anasogeza muziki wa Kibembe mbele, lakini hata Follow vile vile anasogeza muziki wa Kibembe.
Anasogeza, tunasemaga hivi ndagaa wa Mwanza anasogezaga siku mbele. Ndio hivyo. Na hivyo hivyo Nyagomeni ndo angasogeza siku mbele kabla ndagaa wa Mwanza.
Yeah.
Mambo kama na haya.
Lakini sawa, tumefurahi kusikia sauti lako. Lakini tuangalie mwisho nyuma. Kuna picha ya Maala pamoja na Jeneza. Ipi kali?
Picha gani? Arudilia, sijasikia vizuri.
Maala pamoja na Jeneza.
Jeneza.
Jeneza. Kwa nini Maala na wakati Maala imetrend sana?
Maala mimi siipendi, mimi napenda tu Jeneza. Ndio hivyo.
Kwa hiyo atakayefaa kuchukua tuzo hapo ni Kifaru. Ya mwaka huu 2025.
Mimi sijui. Mimi sijua kwa sababu mimi sitopana hiyo matunzo. Ndio hivyo.
Lakini upande wako ni Kifaru. Okay, ilikuwa ni JPS TV Online, niko kupashe. Alikuwa ni mpenzi wako sana Mama DP Shakira Peace la kijiji. Asante sana kwa kufuatilia kipindi hichi mpaka mwisho. Fanya kusubscribe na kulike na kushare comment.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.